Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hapo jana mara tu baada ya kuwepo fununu and then baadaye mambo yakawa wazi, maana fununu hizi alizianzisha Juma Lokole kwamba COUNTRY Boy anajitoa, lakini sio COUNTRY Boy peke yake, pia vile vile Cheed pamoja na KILLY na wenyewe nao pia wako mbioni kujitoa, lakini inasemekana kwamba kuna gharama wanatakiwa walipe ndio wajitoe. Lakini kwa upande wa COUNTRY Boy mambo yamekuwa ni tofauti, yeye ameruhusiwa kutoka kiroho safi, na kweli tumeona kwamba COUNTRY Boy tayari ameshajitoa, lakini kwa upande wa Cheed na KILLY bado hawajatangaza rasmi kwamba amejitoa. Kwa hiyo kutokana na kwamba inasemekana kwamba kuna gharama wanatakiwa wazilipe and then waweze kujitoa katika lebo hiyo. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kufuatia kujitoa kwa COUNTRY Boy kumekuwepo pia na habari nyingine ambazo zimeanza kusambaa kwamba Cheed pamoja na KILLY nao wanajitoa katika lebo hiyo. Sio tu hivyo, kumekuwepo na lawama nyingi sana kwa HARMONIZE kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya katika management yake havijakaa sawa. Kwa mfano ni kwamba amekuwa akiachia kazi back to back na kufanya kiki nyingi kiasi kwamba yeye tu peke yake ndiye anayesikilizwa au anayefuatiliwa kiasi kwamba wasanii wake wanakosa airtime. Kwa mfano kama mwaka jana inasemekana kwamba HARMONIZE alikuwa yeye peke yake ndiye anayesikia, yani anafanya matukio kila siku na yeye ndo anaachia ngoma almost daily, wasanii wake wanakosa nafasi ya kupata airtime. Na pia vile vile katika swala la promotion con label ya Konde Music Worldwide hawako vizuri, ni kitu ambacho hakijakaa sawa. Na pia kumekuwepo na tetesi ambazo inasemekana kwamba COUNTRY Boy bwana alikuwa anajilipia video ye mwenyewe katika ngoma zake, lakini pia vile vile ukiachana tu na kwamba anajilipia video, lakini promotion ya video zake ilikuwa ni hafifu, na hiyo ndo moja kati ya sababu ambazo zimemfanya COUNTRY Boy kujitoa katika lebo hiyo. So Nikki Mastori ameposti hapa, kuna comment ambayo kuna mtu amesema, amekuja kuzungumzia issue ya HARMONIZE, amedai kwamba shida ya HARMONIZE ni yeye tu, yani hajui kupromoti wasanii wake, yani anajiwekea nguvu nyingi kwake. Alafu ukiangalia mwaka jana 2021 ni yeye tu alikuwa anatoa nyimbo, msanii wake akitoa ngoma akikaa siku mbili na yeye pia HARMONIZE anatoa ngoma. Tuseme bado hajui kupromoti, tukisema ukweli COUNTRY Wizzy hajaachieve chochote akiwa pale Konde Gang. Yani COUNTRY Wizzy hajapata mafanikio yoyote alivyokuwa pale Konde Gang. Na hili swala naweza nikasema kwamba lina ukweli kwa sababu ukiangalia hata kwenye swala zima la show, COUNTRY Boy alikuwa anafanya show ambazo zinahusiana na lebo, lakini hajawahi kupata show ya kufanyiwa request akafanya show sehemu yoyote labda nje ya nchi au namna gani vipi. So hiyo ni kutokana na promotion kuwa hafifu. Lakini sio hivyo tu, kuna Karima Story naye pia ameposti kuhusiana na hii issue, ameandika pale kuna jamaa anaitwa Sanuka na Chapo, Chapo 255 huko Twitter ameposti kwamba Konde Gang headquarters hali sio shwari, Cheed na KILLY wapo mbioni pia, ila wapo mbioni pia kujitoa, ila mkataba unawabana, wanatakiwa kulipa gharama zote kwa ajili ya kuvunja mkataba. Karima Story ameposti hivyo, alafu akaja akaweka caption hapa ambayo inasomeka kwamba jamani, Hamo au HARMONIZE katangaza msanii mmoja tu COUNTRY Wizzy, acheni maneno, Konde Gang haitikisiki ng'o. Ameandika hivyo Karima Story kuhusiana na hiyo issue ya tetesi ambazo zinasemekana kwamba Cheed na KILLY nao pia wako mbioni kujitoa katika lebo hiyo, ila tu kuna issue ya mkataba unawabana, wanatakiwa watoe gharama zote za kuvunja mkataba ndio waweze kujitoa. Huyu hapa anaitwa Bestina amekuja ameweka hapa na yeye pia maoni yake kuhusiana na hilo swala baada ya tetesi mpya tena kuanza kusambaa kwamba Cheed na KILLY nao pia wanataka kujitoa pale Konde Gang. Ambapo Bestina amesema bwana waache maneno vipi, kwani ni uongo wakati ni kweli, acha kuvimbisha vimbisha vitu. Huyu hapa anaitwa Ivan Mwende amesema kwamba bwana sini sawa tu, walipe then waende, no problem. Huyu amesema kwamba kama ndio hilo sababu ambayo inawafanya wao wabaki pale, issue ya mkataba, walipe watimue. Huyu hapa mwingine anaitwa Joseph Marco 9 amesema kwamba kiukweli msanii anapofanya kazi chini ya lebo fulani, lengo ni kuwa Ni kuwa siku inayofuata asiseme yeye kama yeye, ili aonyeshe uwezo wake binafsi kama alivyotaka HARMONIZE, kama alivyotoka HARMONIZE WCB. Kwa hiyo Wizi kamaliza mkataba na kaona sio tatizo kabisa, mradi wote wameheshimu mkataba uliosainiwa, hamna shida kabisa. Kikubwa waendelee tu kuheshimiana na kupostiana inapobidi. Ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa George Star 47 anasema bwana, Konde Gang for everybody. Kuna mtu hapa anaitwa Geka Lambert amesema kwamba bwana, kiukweli Mchumali ana force ukubwa na kulazimisha mafanikio, asipokaa sawa atapotea mazima, mzee wa pull up. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina hapa la Godfrey na Boka underscore amesema bwana, ye mwenyewe ana njaa, hawezi pata hela akawakumbuka hata kidogo. Kuna mtu anaitwa Zeko underscore 58 amesema kwamba wewe msanii anatoa wimbo ila promotion anapewa demu wa bosi mzungu, kwa nini asiondoke tu? Wanadai kwamba wasanii kibao pale walikuwa wanatoa ngoma kama wakina COUNTRY Boy walikuwa wanatoa ngoma, lakini HARMONIZE ndo kwanza alikuwa anampromote demu wake. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shimami Baby amesema kwamba kiukweli hata wakiondoka wote kuna Ibra yule ndo anatesa au anatesa timu nyingine hizi. Yani yeye anachodai ni kwamba hata kama wasanii wote wakiondoka akibaki Ibra bado mashambulio yatakuwa yako vizuri. Kuna mtu hapa anaitwa 254 Rahma Dimples kutoka Kenya amesema kwamba yani hawa binadamu wanapenda kuona HARMONIZE anaanguka, ila hilo haliwezekani, atabaki peke yake kwenye chama, hawamwezi, ingawa riziki ni Mola pekee, ila sio huyu Gwiju Juma Lokole na Jipua Baba Levo. Kwa mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Albert Don amesema kwamba bwana, na yeye anadaiwa fidia alivyowadai yeye, mlisema kanyanyaswa. Amesema hivyo yani kwamba HARMONIZE anadai fidia kwa hawa akina Cheed pamoja na KILLY kwa ajili ya kujitoa katika lebo, lakini yeye wakati anadaiwa wanadai kwamba alikuwa ananyanyaswa. Of course hii issue kidogo haijakaa sawa, kama wanatakiwa walipe kama mkataba unavyosema walipe, kwa sababu hata yeye pia HARMONIZE alifanya the same thing, alitakiwa alipe, alilipa. Sema tu baada ya kulipa alikuwa anapigwa chenga katika swala zima la kupewa hiyo termination contract, ili mradi asipate hizo brand deals nyingine, aendelee kupiga pesa na kuendelea kufanya kazi zake za kisanaa. So hii situation iko tofauti, wasije wakacompare kwamba mazito aliyopitia HARMONIZE kujitoa WCB na hii issue ambayo inaendelea huko Konde Gang ambayo inasemekana kwamba chini chini inatakiwa kina Ibra, wakina Cheed pamoja na KILLY walipe ndio waweze kujitoa katika lebo hiyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana, hizo ndo story ambazo zimesambaa huko mitandaoni baada ya kujitoa COUNTRY Boy officially. Pia vile vile inasemekana kwamba kina Cheed na KILLY pia wanataka kujitoa, ila wanatakiwa kwanza watoe gharama ambazo wamegharamiwa na lebo and then wajitoe. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na sisi pia tutakuwa tunafuatilia hili swala kwa undani, na pia vile vile tutakuwa tukijibu kila comment tutakayokuwa tunakutana nayo. That's it, your boy is out. So subscribe na kulike, kushare kwa ajili ya kupata updates.